Nasema asante, nasema asante. Yes. Kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwako, nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Milele na milele. Milele na milele. Amina. Oh, milele na milele kwako Bwana. Milele na milele. Amina.
Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye Alfa, wewe uliye Omega, Baba, tunayo sababu ya kukushukuru wewe, maana umekuwa Alfa katika Januari ya 2025, umekuwa kwetu, umekuwa kwetu Alfa hata sasa tunapokwenda kuingia kwenye upako wa Omega, upako wa Omega wa Disemba, sawasawa na lile neno watu wale wakamwambia Bwana, huu ni mwezi wa dahari, huu ni mwezi wa dahari wa kutangua kila nyaraka, ya kutangua kila nyaraka, ya kutangua kila waraka ulioandikwa na Naamani, uliowekwa sahihi na Usielo. Yesu, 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 tumerudi kwako tukikushukuru, maana hofu yetu ile hofu ya Mordekai ikawaangukia watu wa mji. Nasi Bwana tunayo sababu ya kusema asante, ya kusema asante. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu. You have been faithful to us, Jehovah. We thank you, Jehovah. Thank you for your marvelous. Thank you, Jehovah, for your kindness. Thank you, Father, for your faithfulness. You are good all the time. Yes, King of glory, you deserve all the praises. You deserve all the praises. Jehovah, we are here. We are here, Jehovah, to give you honor, to give you honor. Jehovah, you deserve. Jehovah, you deserve. Yes, Robosaya, Riboshekerebosa. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, utukufu ni wa kwako, heshima ni ya kwako, baraka ni zako, kushinda kuna wewe. Pokea heshima, pokea utukufu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba tukiamini kupitia jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Wimbo mmoja umalizie wangu.
Amen.
Short time lakini
Oh Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi ya shangwe na vigelegele wakati kumwambia.
Ya ushindi. Simama, piga makofi ya ushindi. Haleluya. Hebu tusimame hapo, piga na makofi ya ushindi yenye nguvu za Mungu. Simama tu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes. Haleluya. Ndiyo. Ndiyo. Basi kipindi kinachofuata sasa ni kipindi cha uimbaji. Haleluya. Nitamkaribisha kijana wangu mzuri Emmanuel. Nitakwenda kuimbia wimbo mmoja. Karibu sana Ima, na Mungu akubariki. Wakati huo Ima akiwa anamaliza wimbo wake, mwishoni pale WWK itakuwa inapanda juu kumtukuza Mungu kupitia nyimbo. Shangilia.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyoambia kwa majina naitwa James Eliudi, ukiandika mtandaoni kokote kule utanipata kwa jina hilo. Amina, msisahau kulike na kushare.
Kubali kuongozana na Yesu we. Kubali kuongozana na Yesu we. Kwenye maisha yako kuongozana na Yesu we baba. Kwenye maisha yako kuongozana na Yesu we mama.
Shangilia Bwana kwa kumtukuza peke yake. Makofi, makofi, sijasikia kanisa. Aha, aha, aha. Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Vigelegele kina mama. Wakati wa WWK wakiwa wanapanda juu. Piga makofi mtumishi wa Mungu Emmanuel. Shangilia Bwana, hebu usimnyime makofi mtu wa Mungu. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. WWK tupande juu tumtukuze Mungu. Wanawake watumishi wa Kristo. Wanawake mpo? Ah. Yesu ndiye fahari yetu, tena ndiye Mungu wetu. Yesu ndiye fahari yetu, tena tena ndiye Mungu wetu. Hatuna budi kusema asante kwako Mungu wetu, kwa kuona mwaka mwingine tena tunakuinua. Hatuna budi kusema asante kwako Mungu wetu, kwa kuona mwaka mwingine tena tunakuinua. Viongozi wetu umewalinda, tunakuinua. Kanisa lako umeliinua, tunakutukuza, umelilinda kanisa lako. Pokea sifa, viongozi wetu umewalinda, tunakuinua. Umetupa afya njema, tunakushukuru. Pokea sifa, wewe ni Ebeneza.
Na vigelegele kwa Bwana. Aha. Namna hii. Jeshi kubwa likimtukuza Mungu. Aha. Namna hii. Namna hii. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Wakati wa uamsho wakiwa wako juu ya madhabahu wakimtukuza Mungu. Uamsho.
Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake ni kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake ni kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Tukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, naye akaniponya na hofu zangu mimi. Nalimtafuta Bwana akanijibu, naye akaniponya na hofu zangu. Tukuzeni Bwana Yesu pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, naye akaniponya mimi na hofu zangu. Nalimtafuta Bwana akanijibu, naye akaniponya na hofu zangu mimi. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, fadhili zake kwetu ni za milele. Njoni tumsifu, njoni tumwabudu, utukufu wake wadumu vizazi na vizazi. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, fadhili zake kwetu ni za milele. Njoni tumsifu, njoni tumwabudu, utukufu
Amsifu Bwana. Kila mwenye pumzi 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 amsifu Bwana. Aha, aha, aha. Namna hii. Piga makofi yako ya juu. Twende. Wa, wa, wa. Haleluya! Haleluya, haleluya. Mungu abariki sana Uamsho Christian Center. Nyinyi ni watu wa muhimu sana. Mungu abariki, Mungu awainue. Haleluya. Haleluya. Sijasikia makofi na vigelegele. Namna hiyo. Amen. Amen. Mwambie mwenzako kumeanza kuchangamka. Sijasikia. Mwambie mwenzako kumeanza kuchangamka. Lazima kuchangamke. Basi kwa wakati huu nitarudisha maiki kwa mtumishi wa Mungu baba. Karibu baba, utaendelea na aliyopo alafu kisha utarudishia. Karibu baba. Piga makofi wakati baba anakuja jamani. Baba, baba. Baba huyo. Baba huyo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Hii ndio tunaanza. Bado kwa ngapi? Bado mbili. Bado moja. Ya CSW. Ya CMF. Basi tutapunguza kwa sababu sio ubwabwa ukapoa tena kule eti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Basi tunamshukuru Mungu sasa kwa wakati huu, kama tulivyosema, nimejisikia vizuri sana watu wa Mungu kuwaona mko mahali hapa. Naona ndugu zangu wapendwa, watumishi wa Mungu, mko mahali hapa kwa nafasi zenu. Kwa kweli tunatambua kwamba tumejisikia vizuri kuwaona. Amina watu wa asubuhi tulisema machache tukafanya, lakini kabla ya yote nimkaribishe mzee kanisa, karibu. Basi asante, nashukuru sana mzee. Jamani, katikati yetu kama tulivyosema kwamba tuna watu mbalimbali ambao tumewaalika na wako mahali hapa. Amina watu wa Mungu. Sasa ni vizuri tukatambua uwepo wao. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nipende kwa ndugu zetu mtumishi wa Mungu yuko mchungaji katikati yetu. Hebu niombe mama mchungaji Kilala, naomba usimame hapo mama, utupungie mkono mtumishi wa Bwana. Mnamkumbuka jamani huyu mama eh? Haleluya. Ni mwalimu wetu kama tulivyosema, ni mama mchungaji, ametoka pale Kibaha maili 1, lakini mume wake anachunga maeneo fulani yanaitwa Gwata, ndiko kanisa lilipo. Kwa hiyo yeye mama amekuja kwa sababu anakaa pale hapo Tanita. Amina watu wa Mungu. Na wale mnaoenda kwenye huduma za kijamii pale Mwenda Pole, huenda mnakutana naye. Basi Mungu akubariki mama yangu. Asante sana mama mchungaji. Jamani, makofi jamani kwa mama mchungaji. Amen. Lakini pia tunaye Mama Kimaro jamani. Naomba Mama Kimaro usimame sasa, ndio tumeanza ibada sasa. Wewe sio watu punga mkono. Mwanzo ilikuwa ni Asubuhi sasa ni mchana, tumechangamka. Haleluya, amen, amen. Asante mtumishi wa Bwana. Jamani, mzee Kimaro, sasa imekuwaje? Jamani, nimemwona eh?
Lakini hamna shaka yuko sehemu rasmi, sehemu sahihi, anauliza basi imetosha.
Amen. Nilikuwa nasema. Asante. Asante. Nilikuwa na maana ya kwamba yani ili tunaposema mzee Kimaro, ujumbe leo mama Kimaro naye yupo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Tunaye mwalimu wetu, tumesema huyu anaitwa Mrs. Charles. Sasa yeye amejitambulisha kwa jina la kwake la asili kwa asubuhi. Sasa naomba tumtumishi wa Bwana soma juu, tupungie mkono. Amen. Jina la Bwana Yesu. Amen. Asante. Haya, tunaye dada yetu alijitambulisha jina lake asubuhi sana. Amesema nani vile? Nani? Justina, ehe. Hebu soma tena mamangu tupungie mkono. Jamani, ndio wageni wenyewe hapo mjue. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Ehe, tunaendelea. Tunaye aliyejitambulisha anaitwa Ana. Naomba usimame. Huyu ni Mrs. Mwakatobe. Msio mkasema Ana tu alafu vijana mkaleta huyu ni mzee na wajukuu. Haleluya. Karibu Mama Jessica. Jamani, ndio tunaanza sasa sherehe hii sasa. Amen, amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tunao wageni hapa mbalimbali. Tunao hapa Hivi Gabriela mbona hujasoma? Gabriela soma. Asante. Alijitambulisha asubuhi, mnamkumbuka? Ni mtoto wake na huyu mama. Ni mtoto wa pili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia tunaye mzee Nyarando yuko hapa. Naomba mzee wangu simama baba, tupungie mkono. Jamani, makofi jamani. Haleluya. Kuna mgeni mwingine huko. Sasa kwa sababu amevaa kofia na simuoni vizuri. Eh? Mtoto wa Mama Monica. Monica tena wewe? Ah, umeamua urudi kanisani? Aha. Aha. Basi vizuri sana. Sawa. Na uache na pombe kabisa. Safi. Jamani, makofi jamani, haleluya. Shamaliza ehe. Mwingine tunaye ndugu yangu hapa. Jamani, tunaye Bernard, asubuhi alijitambulisha hapa. Tumeoa sehemu moja. Kwa ni ndugu yangu. Karibu sana. Punga tu mkono tu ehe. Nampega kwa. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hawa watu bwana ni watu muhimu sana. Ni watu muhimu sana. Yaani tunapokuwa na jambo pale nyumbani, huwa tunajitahidi sana kuwakimbia. Bwana, hebu fanyeni mmoja, wanakimbia na wanaishi kama vile ni watoto wetu, lakini huyu bwana tumeoa sehemu moja. Kwa hiyo ni mtu wa karibu sana, ni familia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini pia katikati yetu jamani, nina shemeji yangu tena mwingine. Haleluya, yuko hapa. Ehe, yule kule. Hebu soma mama Juma. Hebu soma shemeji yangu. Ehe, mmemwona jamani, huyu ni shemeji yangu jamani. Haleluya. Ehe. Ehe. Haya kaa. Sasa we katibu una Juma ndio mke wake huyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunao wageni wengi kweli hapa. Ehe, wengine wameshatusalimia asubuhi, si ndio? Sasa jamani, kwa ujumla wenu wageni wetu, nani mwingine nani nimemsahau jamani? Yuko? Ah, yule kaka yule mwimbaji alitusalimia asubuhi. Naomba usome tena mtumishi wa Bwana, punga mkono tu. Ehe, amen. Ehe. Dada uliyetoka kwa Matias. Dada uliyetoka kwa Matias. Si nimekuona hapa au sio? Simama nikusalimie. Yupo. Ameshasalimia. Wewe mama. Ameshasalimia. Ukuwepo? Ameshasalimia. Ameshasalimia. Ehe, kuna dada mwingine yuko hapa jamani, mtumishi wa Bwana. Ehe, hebu tusalimie. Punga tu mkono, simama punga mkono. Jamani, mnamuona jamani mtumishi wa Bwana eh? Haleluya. Tunao wageni.
Tunao wageni wengi. Basi kama kutakuwa na watu wengine ambao nimewasahau, jamani, kwa hizi dakika chache tusichukue muda mrefu, si ndio watu wa Mungu eh? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na niseme tu kwamba ni wakati mzuri tuna kwa wale wageni ambao nimewaacha pengine kuwasemea, sio kwamba siwatambui. Na kuna mama mmoja tena yuko hapa nimemwona, kisa simejificha kwenye kamera hapo. Mama yangu, hebu soma mama, utupungie mkono mama. Pungie tu mkono mama. Mama. Mama, soma mama, tupungie mkono jamani. Jamani, haleluya. Jamani, mpungieni mkono jamani, mama yangu, najisikia vizuri kumuona. Natambua uwepo wako. Lakini kwa ujumla ni kwamba niseme tu nawapenda sana wageni wote ambao wamefika mahali hapa. Hata kama sijakutaja jina, lakini jisikie kwamba tunakuthamini sana sisi kama kanisa la Uamsho. Karibu sana, jisikie vizuri. Amina watu wa Mungu. Sasa kabla sijaleta mhubiri, nilitamani nimkaribishe mama mchungaji. Karibu mama mchungaji. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hivi kweli nikatambulisha wageni wote alafu nimwache, nategemeaje? Si ndio mwanzo kwenda kuzidishiwa chumvi kwenye mboga. Wewe unafikiri amekosea kwa amefanya makusudi ili umuone umuhimu wake, si ndio eh? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa wale wageni jamani, huyu hapa ndo mke wangu, ndo mama mchungaji. Amina watu wa Mungu eh? Kwa hiyo siku zinazozidi kwenda nazidi kufanana mpaka sura. Sasa mambo ni mazuri. Baada ya kusema hayo, niombe sasa mama mchungaji ukamlete mhubiri. Ukamlete mhubiri wetu, mtumishi wa Bwana Mama Sara atakuja kutupa neno la Mungu kwa dakika chache. Karibu, nenda ukamchukue basi. Dakika chache tu angalau, alafu tuingie kwenye ibada. Amen. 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 Amen.
Mama yetu.
Bwana mama huyo mama. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nina furaha sana ninapowaona hivi. Amen. Nina furaha tena nina amani kubwa. Tumishi hatujapeana mkono. Amina, amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naamini kila mmoja ananifahamu. Amina. Nani anifahamu? Ni wageni hao. Hao ni wageni. Watu watatu tu jamani, si unaona ni wageni. Mimi ni mama yake na mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sina cha kuhubiri kabisa leo kwa sababu mahubiri tumeshapata. Tukihubiri tena hata utasikia chochote. Tunakumshukuru Mungu tu. Amen. Tunakumshukuru Mungu tu kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu. Amen. Amen. Naomba tuimbe zaburi, tuimbe wimbo wa tenzi ya 45. Tenzi ya 45. Kuna maneno fulani hapo nataka kuyazungumzia kidogo. Haleluya. Haleluya. Tenzi ya 45. Waimbaji wa Uamsho karibuni.
Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
Unapoimba tafakari haya maneno. Dhambi dhaifu mtazame tu,
Wala usifanye Kama mwana kondoo hakuondoa dhambi na makosa yako maovu, kama deni zote hakulipa, mbona imemwagika damu? Haleluya, tazama, haleluya, tazama, haleluya, tazama, uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Sikutubu, sikutubu na sala ikomboayo, ila damu ndiyo salama, na aliyeimwaga aweza sasa dhambi zako kukufutia. Haleluya, tazama, haleluya, tazama, haleluya, tazama, uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Oh, usiwe na shaka, Mungu amesema hakuna asilolisaza. Hapo Bwana, hapo alipokuja alitimiza kazi zote alizoanza. Tazama, tazama, haleluya, tazama, oh haleluya, tazama, uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Basi twae uzima kwa kufurahi, upokee kwa Bwana sasa, ujijue, ujijue hakika kwake kuishi, Yesu aishiye kabisa. Haleluya, tazama, oh haleluya, tazama, kweli haleluya, tazama, uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Naona watu tumechoka, hebu tusichoke, mambo bado ndio tunaanza. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Amen, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mchungaji, nina kila sababu ya kukushukuru, kumuinua Bwana kwa ajili ya kunipa kibali cha kusimama mahali hapa. Mungu wa mbinguni akubariki, na wazee wote wa kanisa, watumishi wote, mashemasi na kila mmoja aliyeko katika kanisa hili. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Hongereni kwa kazi kubwa inayoendelea. Hongereni kwa kazi ya Bwana inayoanza. Hongereni kwa mtumishi kurudi tena katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Simama hapa kwa kibali cha mchungaji kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametutendea mambo makubwa. Tulikuwa miaka miwili mchungaji anakimbia kimbia na barabara, lakini Bwana Yesu amemshindia. Tuko naye, tuko salama na familia yake iko salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu katika ile Methali ya 3 mstari ule wa 5 na 6 inasemaje? Naomba mtu anisomee haraka au nisome. Inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atakuonyesha mapito yako. Mchungaji, mtumishi wa Mungu, Mungu amekuonyesha jinsi ambavyo umepita kote, ulivyomtumainia, ndio maana uko hapa. Mtu wa Mungu wa uamsho uliyeko mahali hapa, ulivyomtumainia Mungu, hukumtegemea kwa akili zako, ndio maana uko mahali hapa. Sema amen. Sema amen. Ndio maana uko salama na familia yako, ndio maana uko salama na wazazi wako, wengine wana wazazi bado, ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa kama kuna kitu mtu wa Mungu amekutendea, hebu mshukuru Mungu siku ya leo. Hebu tuungane na mtumishi wa Mungu Joseph Bundala Shija kwa kuwa Mungu amemtendea muujiza. Unapokuwa darasani, hasa darasa la utu uzima, ndugu yangu, unawaza nyumbani, unawaza kazini, ni neema ya Mungu. Lakini tuna kila sababu ya kumrudishia Bwana sifa, utukufu, kwa sababu Mungu amemtendea miujiza mingi. Amen. Kuna mambo mengi sana, ndio maana hakuzitegemea akili zake mwenyewe. Angezitegemea akili zake mwenyewe, hata chuo asingemaliza. Maana inafika mahali anakuambia ninakwenda chuo, lakini sijui ninakwendaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu hakumuacha kwa sababu hakutegemea akili zake mwenyewe. Na kwa sababu hiyo Mungu alifanya mambo makubwa kule chuoni, akamuonekania, akainuliwa, akawa mtu wa juu, akawa rais wa wachungaji wote waliokuwa wanafunzi. Haleluya! Haleluya! Hivi jamani, ukimpeleka mwanao darasani akarudi akakwambia nina A, A, A kila somo, hufurahi? Mbona sasa usishangilie? Mimi nafurahi kwa sababu mtoto amerudi na matokeo mazuri, na wewe hebu furahi pamoja na mimi. Amina, amina. Alikotoka ni mbali, alikotoka ni mbali. Kwa hiyo lazima tumshukuru Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa najua kuna vijana wengi, kuna watumishi wengi wanatamani kutumika, lakini kama hujaivaa roho ya unyenyekevu kama mchungaji huwezi kutumika. Kwanza uivae roho ya unyenyekevu. Amina. Tunaenda kuangalia kitabu cha Yohana 1 mstari ule wa 5, mstari ule wa 5 na wa 6. Naomba mtu anisomee. Tukimaliza hapo tunashukuru Mungu, tunamaliza. Amina. Msichoke watoto, najua mmechoka, najua mmechoka, mimi ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Tusameheni watoto. Naomba mtu alisomee Yohana 1 mstari wa 5 na wa 6 kwa sauti.
Yohana, kitabu cha Yohana sema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu aliyetumwa ni mchungaji Shija. Amekuja kuileta nuru mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile nuru, hata giza halitatokea. Kama kuna mtu anayejaribu kuleta giza, hilo giza litatembea naye yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mahali popote penye nuru, penye mwanga, giza halitatakiwa. Kwa hiyo yule mtu aliyetumwa, najua jinsi tulivyokuwa naye huko mabondeni, huko mabondeni, lakini akaitwa, akaambiwa sio hapa. Tumeweka makao, vikao sehemu nyingi sana, kwamba tuweke hema hapa, hapana, tuweke hema hapa. Mungu akasema sio hapa, ni Kongowe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile nuru ikaletwa Kongowe. Watu wa Kongowe hoye! Watu wa Kongowe mfurahi sana, mseme haleluya, haleluya. Yule mtu aliyetumwa pale kwa Yohana tukamweka Yosefu. Akatumwa Kongowe kwa ajili yako wewe. Hebu mshike ili ujifunze kwake. Amina. Au kuna mtu anategemea Mungu atashuka aanze kumwambia kaa tukae darasani? Atatuma mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu ndiye mtumishi aliyetumwa aje aondoe giza lililokuwa hapa kwenye mkuu wa anga na vitu vingine vingi. Waombaji wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuungana naye kwenda kusoma ili alipomaliza masomo tuongeze elimu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kuitika watu wameshachoka, najua mmechoka, lakini inabidi tumalizie kinachotakiwa kumalizika. Amina, amina. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Asingeenda chuo akamaliza masomo na bado ataenda tena, kwa kipindi fulani ataenda tena. Kwa hiyo tusichoke. Amina, amina, amina. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaenda kumshukuru Mungu sasa, na kumshukuru Mungu lazima tupitie neno la Mungu. Tunaenda kusoma Zaburi ya 138 mstari wa kwanza na wa pili. Tunaenda kushukuru nao Mungu. Ameshukuruje? 138.
138 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema nitamshukuru kwa moyo wangu wote mbele
Nitamshukuru kwa Mungu wangu, kwa moyo wangu wote.
wote, mbele ya miungu nitaimbia zaburi.
Mbele ya Mungu nitaimbia zaburi. Yaani nitamshukuru. Yaani kila mtu binafsi nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote. Hebu tamka maneno hayo.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote.
Nitakushukuru Mungu kwa moyo wangu wote.
Kushukuru Mungu kwa moyo wangu wote.
Wengine hawataki. Nitakushukuru Mungu kwa moyo wangu wote.
Nitakushukuru Mungu kwa moyo wangu wote. Mbele ya miungu nitaimbia zaburi.
Mbele ya miungu nitaimbia zaburi.
Mbele ya miungu nitaimbia zaburi. Nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu.
Nitashujudu nikikabili hekalu lako takatifu.
Takatifu.
Sasa hapa ukiangalia kwamba ni mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi ni mimi na leo. Daudi wa leo ni mtumishi aliyesimama akasema ninatamani kumshukuru Mungu kwa kumaliza ile elimu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakwenda nyumbani kufanya matambiko, hakwenda kwao kuchinja ng'ombe, ziko nyingi tu, wako mbuzi wengi, lakini akaona alikabili hekalu la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akaona alikabili hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu wako ndugu zake, ambapo ni mimi na wewe. Tunashukuru pamoja naye.
Nitalishukuru jina lako
Nitalishukuru jina lako
kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako,
kwa ajili ya fadhili za Mungu na uaminifu wa Mungu kutufikisha siku hii ya leo.
kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Aliikuza ahadi ya Mungu kuliko jina lake lote. Ndio maana alipomuita alisuasua sana, akasema hapana, labda itakuwa hivi, labda itakuwa hivi. Lakini alipotii akalikabili hekalu la Mungu, basi sasa anasema Mungu, nafuata ile neno lako ulilosema kwamba neno langu halitafutika milele, ahadi yangu haitatoweka. Ndio maana ameng'ang'ana na Bwana Yesu. Amina. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Unapolikabili hili hekalu, unapoendelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, Mungu atakuinua kwa majira na nyakati usizozijua. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pokea mtumishi wa Mungu. Ninajua kwamba umetoka mbali sana, lakini kwa haya Mungu anaendelea kumuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua amepita wapi, najua ameanzaje, ndio maana ninazungumza haya. Lakini wewe ukimwona hapa unasema ah, mchungaji bwana kapanda kashuka. Wewe muombee, ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu ana udhaifu wake. Kama kuna kaudhaifu umekaona, hebu piga goti, Toba ya kimkakati, mwambie Bwana, leo naomba kwa sababu ya mtumishi wangu aende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sitakuwa na maneno mengi, tuko nyuma ya muda sana kwa habari ya familia. Wenye familia hapa wameshachoka, akili imechoka. Sasa tusiwakwaze. Amina. Basi ninakabidhi kwamba ni wakati na majira ya kumshukuru Mungu. Mungu awabariki. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliyejaa rehema na utukufu, niko chini ya miguu yako, ninashuka katika madhabahu hii ya uamsho ya mbeba maono Joseph Shija na mke wake na familia yake na wale wote walioungana nao. Bwana, ninawainua mbele zako Jehova Nisi, Jehova Jire, Mungu wangu na baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Usiwapungukie Bwana, waonekanie Mungu wangu na baba yangu, waonekanie washirika wote, kila mshirika Bwana Yesu anayo mahitaji yake. Ninaomba Mungu wangu na baba yangu kakutane na mahitaji yao, kila analoliomba kwako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa moyo huu wa unyenyekevu, kwa moyo huu wa kuomba rehema na msamaha, kwa moyo huu wa kushukuru, naomba Bwana Yesu kakutane nao katika jina la Yesu Kristo. Roho ya msamaha, Mungu wangu na baba yangu, maana umesema umetusamea maovu yetu yote, umetuponya na magonjwa yote, ile Zaburi ya 103 mstari ule wa 3. Ninaomba Baba rehema, wako wenye afya zao ni changamoto, nami nawaleta mbele zako Yesu Kristo, ukafanye kitu, kwa kuwa wewe ni Mungu uponyaye. Katika jina la Yesu Kristo ninawacha mikononi mwako, nimeomba na kushukuru. Amen.
Mungu akubariki sana. Jamani, hebu tumshangilie Bwana Yesu na kwa ajili ya makofi mengi mengi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen. Jamani, kama mama alivyosema, naomba sasa tufanye ile shukrani yenyewe sasa. Amina, watu wa Mungu. Niombe mama mchungaji, hebu njoo hapa mama. Njoo mtumishi wa Bwana. Alafu na watoto wetu. Naomba na watoto wetu waje hapa. Watoto mmoja ampokee kamera. Naomba watoto wetu waje hapa. Karibu, si yuko wapi? Yuko wapi? Amen. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jamani, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kaka simama hapa. Simama hapa. Alafu kaka yetu wewe simama huko. Kaka yetu simama huko. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa haina shida kaka, kikaa kule sio mbaya sana. Jamani, tumesoma hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale Mungu aliyotutendea. Nashukuru sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Bwana Masawe kwa neno ambalo amelitoa na shuhuda ambazo alikuwa anazitoa. Lakini tumeona kwamba sisi kama familia tusiweke sadaka bila kusema neno. Amina, watu wa Mungu. Ni kweli tumepita sehemu mbalimbali katika wito wetu ama katika wito ambao Mungu alikuwa ameniitia. Mimi nimekuwa ni sababu hata ya kuipitisha hii familia kwenye mazingira mengine ambayo ni magumu. Lakini kwa sababu ya wito. Nikiwa kazini Mungu alianza kusema na mimi, lakini kwa sababu ya moyo kuwa mgumu nikajikuta kwamba nimepelekwa gerezani. Ni kwa sababu ya wito tu kukataa. Lakini Mungu ni mwaminifu, nikatoka nikasema sasa niko tayari kutumika. Nilipoanza kutumika, Mungu naye akawa ananifundisha jambo jingine. Nilifungua kanisa maili moja shule, tulianzia kule. Kanisa la kwanza tukafungua kule. Watu wakasema hapo ulipofungua sio mahali pake. Nikahama, nikaenda Kirudi madukani.
Tukaabudu, si kwa ni wiki moja ile, ni Jumapili moja tu tumeabudu pale. Wakasema hutaki kuwepo mahali hapa. Hiyo ni ya pili, si ndio? Ya tatu nikaenda kuanzisha pale Wipazi. Nilipoweka pale Wipazi wakasema bwana, hapo ulipoweka karibu na washirika wangu. Kwa hiyo nikahama. Nilipohama pale nikaja Kongowe. Nikaanzia pale Kilocha. Hiyo ni ya nne sasa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nilipoanza pale watu wakasema hapo ulipoweka ni karibu na kanisa langu. Kwa hiyo nikahama tena. Nikaenda pale Tawakali. Nilipofika pale nikaanza tena. Hiyo ni ya tano, si ndio? Nikaenda pale nikiwa nalitazamia lile kusudi la Mungu ndani yangu, kwamba ni wewe Mungu uliyeniita. Na nilichomthibitisha Mungu ni hiki: sikukata tamaa pamoja na yote. Sikuvunjika moyo. Pamoja na kubomoa na kuanza, lakini nilikuwa namtazama nani? Mungu. Kwa hiyo tukaanza pale, tulipofika pale tukahama. Tukaja hapa karibu na kwa mama nani hapa. Hapa jirani yetu hapa. Tulipoanza tena pale, kwa hiyo hapo ni ya sita ile, si ndio? Baadaye tena pale tukakosa nafasi ya kuuzia kile kiwanja, tukaja mahali hapa ambapo sasa hapa ni pa saba. Sasa penye namba 7 ujue ndio penye ukamilifu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na hapa ndipo Mungu ametumilikisha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana hata yule jamaa mwenye soda inaitwa 7 Up, yule jamaa alianza kutengeneza soda, mara ya kwanza ikafeli, mara ya pili ikafeli, mara ya tatu ikafeli, mara ya nne ikafeli, mara ya tano ikafeli, ya sita ikafeli, ya saba akaita 7 Up. Haleluya. Kwa unapokunywa ile soda 7 Up, maana yake pale ni mtu ambaye ile ya saba ndio amefanya nini? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hapa tuko mahali sahihi. Na ninamshukuru Mungu sana kwa vile Mungu alivyotutetea katika changamoto zote zile, tumemuona Mungu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu huyu. Mama huyu amekuwa ni mvumilivu kwenye changamoto zote, amekuwa ni mvumilivu. Na watoto wangu hawa. Tulifika mahali tukawa tunasema sasa itakavyokuwa ndio iwe. Kwa hiyo tumetembea katika mazingira tukimtazamia Mungu. Kwa hiyo ninaposema kumshukuru Mungu, namshukuru Mungu kwa mapana zaidi kwa vile Mungu alivyofanya. Nimetoka hapa, nilipofika hapa tukakubaliana na wazee wangu. Wazee wangu wa kanisa hawa ni wazee ambao ni wazuri sana. Ni wakaniambia mchongo kwa tumeshapata hapa, sasa nenda chuoni. Tukakubaliana kama kanisa. Kanisa na wazee wangu wa kanisa tukaanza kwenda tukakubaliana niende chuoni, kaenda chuoni. Nimefika kule chuoni kwenda maswali mengi sana. Yakawa nataka kurudia kama yale ya kwanza wakati nataka kwenda kutumika, kwamba nikiondoka itakuwaje? Kumbe kazi ya Mungu ni ya Mungu mwenyewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nimefika kule chuoni nikawa nafanya kazi tu za kawaida pale, nikisoma darasani, kazi za mikono nako nafanya. Basi mimi nikachagua kitengo cha kukata maua pale chuoni. Kwa hiyo wakisema muda wa kazi, mimi natafuta mkasi naenda kukata maua yangu safi kabisa, afu narudi. Kumbe Mungu ameona, Mungu anatazama, Mungu anaona. Nimepita kwenye mazingira, kumbe Mungu alikuwa ananitengeneza. Tukiwa pale chuoni, nikaja nikachaguliwa kuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi. Wanachuo walioko pale wako 300 360 na kitu. Chuo kizima kile. Sasa pale kuongoza nikawa najitathmini, mimi nitaweza? Sasa Mungu ametusaidia, tumemaliza chuo vizuri. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, mimi na mke wangu, lakini pia tunawashukuru sana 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 wazee wetu wa kanisa, shukuru sana. Lakini pia namshukuru sana mama yangu, Mama Sawe, kwa vile alivyokuwa akifuatilia sana habari ya masomo yangu, lakini pia na familia. Lakini pia nishukuru sana viongozi wote wa kanisa la mahali pamoja, mahali hapa Uamsho. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya washirika wote, lakini na ndugu na jamaa na marafiki wetu sisi, kwamba mmekuwa msaada mkubwa sana. Tumejisikia vizuri mpaka hapa tulipofika. Hatumshukuru Mungu kwa ajili ya kujionyesha, tunamshukuru Mungu ili Mungu aendelee kufanya zaidi yaliyobakia. Amina, watu wa Mungu.
Kwa hiyo tunawashukuru sana, labda mama mchungaji atakuwa na neno la kusema, lakini kabla hatujaendelea, jamani, ndio mtoto wetu ndio mzaliwa wetu wa kwanza huyu. Haleluya. Huyu ndio mzaliwa wetu wa kwanza, na huyu mheshimiwa naye ni mzaliwa wa pili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na huyu ni watatu, mzaliwa wetu wa tatu. Mheshimiwa ndio huyu hapa kama mnavyomuona. Hana shida, jimbo lote la kwake. Yuko hapa. Ni wa mwisho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni wa mwisho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, sisi tulifurahia sana kwa yale yaliyotokea. Hapa katikati hapa kulikuwa na dada mmoja hapa. Sasa hilo lisikupe shida. Ila ni Mungu alifanya. Maana walizaliwa mapacha. Huyu alikuwa kama Mikunwa, Doto sasa ikawa ndo. Ikawa bahati mbaya dada. Lakini yote katika yote ni ya Mungu. Na hatujisikii vibaya kuwa na CMF kama hawa. Na pamoja na haya sisi tunafanya tu kwamba 1 2 1 2 1 2 1 2. Kwa hiyo tunauzao kutosha. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa usipate shida. Usipate shida. Usipate shida. Usifadhaike moyoni mwako. Amina watu wa Mungu. Sasa wewe unapotazama hivi, unapotazama hapa, tazama na nyuma yake. Haleluya. Wakati wa Bwana ukifika mambo yote yanakaa vizuri. Basi nipe mama mchungaji aongee. Uzuri wa mama mchungaji bwana, hana maneno mengi. Na sifa ya mama mchungaji hanaga maneno mengi. Ukimwona mama mchungaji muongeaji sana, unajua anataka kuliua kanisa. Karibu mama mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunashukuru Mungu, Mungu awabariki kwa kutuungana na sisi kwa ajili ya shukrani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli haikuwa rahisi, ninaposema kama mama, haikuwa rahisi miaka 2. Yaani kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ule wa kwanza, yani kwa mtu ambaye mmezoeana miaka 20 na kitu huko, alafu mwenzako anaondoka hivi hivi, anakuachia majukumu, watoto hao uangalie na mambo mengine yaendelee. Kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu awabariki kwa maombi yenu, sio kwa akili zangu, bali ni Mungu mwenyewe aliyefanya. Haleluya. Kwa kweli tumemwona Mungu. Nimesema kwamba tumshukuru Mungu. Kwa kweli haikuwa rahisi. Ninaposema haikuwa rahisi, ni kweli. Kama mama na baba kiwepo, yaani kuna umuhimu baba kiwepo, kuna majukumu mengine ambayo anatakiwa kuyafanya kama baba, lakini kama mimi mama nasimama kwenye nafasi yake, kwa kweli haikuwa rahisi. Mungu awabariki kwa kweli kwa maombi yenu, mmetutia nguvu kwa kipindi chote cha miaka 2. Kwa kweli haikuwa rahisi. Mungu awabariki kwa maombi yenu, tumesimama, tunamshukuru Mungu. Amen.
Amen. Wakutawame. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo katika yote ndio maana nilisema sifa ya mama mchungaji awe na maneno machache. Ukimwona mama mchungaji anaongea, ubuyu atakuwa anapewa sana. Wacha nikupe ubuyu. Sasa huyu hata kama ukileta umbea hapa huwa wanaji. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mungu awabariki sana sana. Na nilisema kwamba ukiwa na mama mchungaji wa namna hii unajisikia vizuri. Hata wazee wa kanisa wako salama. Maana angekuwa kiberiti kimeisha, mzee wa kanisa kiberiti hamna, sini? Kimeisha, umeme umeisha, lakini huyu toka nimeenda chuo hajawahi kuwasumbua wazee wangu wa kanisa. Mpambanaji. Ni mpambanaji. Ni mpambanaji. Sasa tunamshukuru Mungu sana. Ndio maana wana wazee wako vizuri na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo sasa, sisi kama familia tutaenda kutoa sadaka yetu ya shukrani, lakini mzee nimkaribishe kama ana neno la kusema naye aseme. Baada hapo tufungue sasa mlango wa kwamba watu wote waanze kutoa sadaka za shukrani waliojiandaa. Karibu baba.
Amen. Bwana asifiwe kanisa. Naomba.
Wasalimu katika jina la Yesu. Mimi nasimama kwa niaba ya wazee wa kanisa na kwa niaba ya kanisa zima. Tunaungana na mchungaji wetu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili kubwa ambalo Mungu amemtendea. Ni kweli kama unavyosikia wanasema wenyewe, unajua kwenda shule si kitu kidogo. Unaenda pale unafanyika kuwa mwanafunzi kabisa, unafanya vitu vile vya kitoto, unatumwa kadeki choo kafanya nini, ilikuwa si kitu kidogo na wala sio kitu rahisi kwa mtu ambaye ameshakuwa na umri mkubwa kama huyu, lakini alivumilia. Na sisi hapa kanisani tulikuwa na uhitaji huo. Wakati ule tulipokuwa na mchungaji ambaye bado alikuwa hajaenda kule, tulikuwa tunaona kama vile hatujamachua vizuri. Ni kanisa ambalo bado lina uhitaji. Tukitaka kufanya kitu lazima tupate mtumishi kutoka sehemu nyingine. Lakini baada ya kuyafikiria yote hayo na mtumishi akaipata hiyo nafasi, sisi tulikubaliana kwamba mchungaji aende kule anyenyekee mpaka atakapofanikiwa. Na tunamshukuru Mungu kwamba amefanikiwa na amemaliza, amerudi akiwa na cheti chake halisi, na sasa ni mtumishi ambaye anakubalika kitaifa kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hilo. Neno la Mungu linasema katika ile Warumi sura ya 8 mstari wa 28 kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wampendao katika kuwapatia mema. Sisi hapa kanisani tunamshukuru Mungu ametutendea kitu chema kama hicho. Kwa hiyo mchungaji, sisi washirika wote na wazee wa kanisa tunaungana na nyie kumshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hilo kubwa ambalo amewafanyia. Mungu wa mbinguni awabariki, aendelee kuwatunza, na sisi kama nguzo ya hili kanisa tunaendelea kusimama na wewe kuifanya kazi ya Mungu. Kwa sababu ya muda watu wamechoka, niseme tu kwamba Mungu awabariki sana, aendelee kuwatunza na kuwainua zaidi. Mungu akubariki sana.
Sana, nashukuru sana. Kwa kweli Mungu awabariki. Ila tunahitaji sisi kama familia tunahitaji maombi yenu sana. Nimerudi hapa chuoni naendelea na kazi ya Mungu. Lakini kumbuka pia niombee, nina majukumu mengine pia ya kijimbo kwenye upande wa CMF. Idara ya CMF jimbo ni mkurugenzi wa CMF jimbo. Kwa hiyo niombeeni watu wa Mungu. Nako nahitaji maombi, maana unajua unapoongoza watu maombi lazima yawepo. Amina watu wa Mungu. Baada ya kusema hayo sasa nirudishe nani kwa MC sasa sisi tunaanza. Kwa wale ambao watakuwa wamejiandaa nafikiri si atatoa maelekezo MC hapo. Twende haraka. Chakula sikipo?
Yes, hallelujah. Amen. Basi tunaendelea. Mchungaji ameshatoa sadaka yake ya kumshukuru Mungu. Basi naomba wale tunaomsindikiza mchungaji, na kama una kikundi cha zawadi kwa ajili ya mchungaji naomba unione. Basi naomba tumsindikize mchungaji kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Na kama una kikundi chochote au mtu binafsi, njoo niambie. Kama unataka kumpongeza baba, unataka kumwambia baba nashukuru miaka miwili yote hii, njoo niambie. Basi naomba weka wimbo mzuri kabisa wakati wanamsindikiza baba kwa habari ya sadaka ya shukrani. Weka wimbo mzuri kabisa. Karibu. Karibu. Wakati huo kamati ya chakula ikiwa inajiandaa vizuri kabisa. Karibuni tumsindikize mchungaji kwa sadaka ya shukrani. Kama una sadaka yako binafsi njoo nione. Nataka kumvalisha baba kitenge, mama kitenge, baba shati, ruksa kabisa.
Mimi ni nani hata unirehemu? Mimi ni nani hata unisamehe?
Wakati tunaendelea kutoa sadaka ya shukrani, sindikiza baba, familia ya Mzee Koli itakuwa inajiandaa pamoja na CMF watajiandaa.
Sijasahau wingi wa fadhili zako na rehema zako. Ulinivusha kwenye magumu, ulinifariji kwenye msiba,
Ehe. Safi. Na kile kikapu na kuna wengine wana nani? Aha. Sawa. Basi DJ utawaleta familia ya Mzee Mkwawi. Baba, tunakusumbua. Naomba uje hapo pamoja na mama. Unajua kuna wengine pengine wameleta kitenge. Hivyo. Tusamee tu baba, ndio shukrani yako leo. Tunaenda na mwisho kabisa jamani, msichoke. Kuna chakula tunashiba hapa leo. Mwambie mwenzako tunashiba. Msichoke. Familia ya Mzee Mkwawi karibuni. DJ walete. Wakati huo Mama Clara atakuwa anajiandaa pamoja na kikundi cha maombi. CMF mtakuwa mwisho kidogo, si ndio? Nyie makamanda mimi nawajua.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda,
Yes. Familia ya Mzee Mkwawi inakuja kutoa jamani. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Bwana.
ulitamka ikawa, neno tunatosha, ukisema umetenda.
Ehe. Yes.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha kawatoa utumwani. Watumishi wako umewapa yote waombayo, ikiwa umependezwa.
Makofi na vigelegele. Familia ya Mkwawi.
Na
Safi sana. Safi sana.
hakika we ni Mungu
Mungu awabariki. Mungu awabariki watu wazuri wa Mungu.
unatawala
Wakati huo Mama Clara akiwa anakuja.
makuu umeyatenda,
Ehe.
hakika
Makofi na vigelegele kwa Mama Clara. Ehe. Namna hiyo. Namna hiyo. Wakati huo kikundi cha maombi kinakuja mahali hapa. Karibuni kikundi cha maombi. Wakati wanakuja kikundi cha maombi, wazee wa kanisa wa mahali hapa wakiwa wanajiandaa. Kikundi cha maombi kinaingia, piga makofi na vigelegele kwa Bwana, akiongozwa na mama yetu namna hiyo. Aha. Hawa ni watu wa kikundi cha maombi. Watu wa maombi usifanye nao mchezo. Ni hatari kwa shetani. Shetani hawasogelei eneo hilo. Safi sana, napendeza namna hiyo. Aha. Safi sana. Wakati wa wazee wa kanisa wa mahali hapa wanajiandaa kuja eneo hili. Safi. Wakimaliza wazee wa kanisa mahali hapa, CMF mtakuwa mnajiandaa. Hao ni wazee wa kanisa wa mahali hapa, watu wa Mungu wazuri, wamefanya kazi njema kabisa katika kanisa hili. Hebu wapigie makofi na vigelegele kwa Bwana. Mungu abariki wazee wetu wazuri kwa kazi njema mliofanya miaka miwili. Mungu aendelee kuwalipa na kuwatunza kabisa. CMF popote mlipo, karibuni. DJ, endelea.
TMF mwanaume taifa kubwa, meaminiwa na Mungu ulilinde kanisa, na tena umepewa mamlaka na Mungu ulilinde kanisa.
Sijapata kikundi kingine, nadhani hicho kitakuwa ni cha mwisho.
Hadi
CMF karibuni.
Mwanaume ni nani wa kufanana na wewe?
Wakati wa Mr. and Mrs. Bernard wakiwa wanajiandaa, wakati CMF wakija mahali hapa.
Mwanaume ni shupavu, ni shujaa. Mwanaume ni shupavu, ni shujaa.
Hawa ni wanaume taifa kubwa, wamependeza kabisa. Makofi kwao jamani. Ehe. Safi.
Katika kanisa lako, ifanye kazi yako bila kulazimishwa wala kushurutishwa, ifanye kwa upendo, uwe kielelezo
Karibuni. DJ, walete watu wa Mungu hao. Yes. Watu wa Mungu na hebu jamani, mbona mnayakataa makofi? Ehe. Namna hiyo. Amen. Amen. DJ. DJ, DJ. Asante. Asante. Naona vikundi vimeisha, mtu binafsi. Aha, tumemaliza. Sasa nataka ile ya wote sasa. Kile kikapu kile kiko wapi? Kuna watu hapo wanasema tulisema kuna kile kikapu jamani. Mungu ambariki baba. Mungu ambariki baba. Kile kikapu kiko wapi? Teddy, chap chap. DJ, walete watu wa Mungu hawa. Kuna watu wengine wanatamani kuweka kitu hapo. Wanasema mimi sijabeba kanga wala sijabeba chochote chini. Nataka nitoe kwa habari ya mchungaji wangu mzuri. DJ, walete watu wa Mungu hawa. Karibuni watu wa Mungu, karibuni. Karibuni, hata kama hujatoa kitu chochote. Karibuni, karibuni. Tumalizie. Karibuni. Karibuni, karibuni. Unatamani kusema na mimi nashiriki pamoja na baba. Karibuni. Ehe. DJ. DJ nitakufukuza. Safi.
Vakazvininipisa, vakanyengetera, ndichapotsa nyika yavo.
Wakati wa kamati inaweka vizuri kabisa. Kamati ya chakula isimame pande yake, kamati ya vinywaji isimame pande yake. Tunakaribia kufika mwishoni kabisa. Sio jambo rahisi miaka miwili baba hatumuoni. Unasema baba nakushukuru umerudi. Umerudi salama, Mungu amekulinda. Mungu amekutunza. Namna hiyo inapendeza. Asante. Asante DJ. Amen. Basi Mungu awabariki wazazi wangu wazuri. Tunawapenda. Naweza kumka pale. Teddy. Amen. Basi kipindi kinachofuata ni kipindi cha matumbo yetu, si ndio? Kile kipindi tulikuwa tunakisubiri. Sasa nitamuomba Mungu kwa ajili ya chakula. Amen. Haleluya. Basi muda huu ni wakati wa chakula. Naona ratiba ziko vizuri kabisa, watu wameshajiandaa, kamati ya chakula, kamati ya vinywaji. Wakati huu nitamkaribisha mama mchungaji, tutakuja kuomba kwa ajili ya chakula. Karibu mama yetu mzuri. Wakati mama anakuja, piga vigelegele. Unajua tumepata mama mzuri sana jamani. Karibu mama yangu.
Amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu wetu, na ndio maana tumesema tunakushukuru siku hii ya leo. Sante Bwana kwa ajili ya wakati huu Bwana, watoto wako tuko mbele zako. Sante Bwana kwa ajili ya yote yaliyoendelea, kwa maana wewe ni Mungu uliyeruhusu hivyo. Sante Bwana hata kwa ajili ya wakati huu watoto wako Bwana, tunapoenda kula na kunywa Bwana, vitakase vyakula vile Bwana, viponye vinywaji vyote, vyakula.
Anapoenda kushiriki kafanyike baraka katika miili yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki kila mmoja, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai naomba na kushukuru, amina.
Amen. Mungu awabariki. Basi wakati huu ratiba inayofuata, baba pamoja na wageni pamoja na wazee wa kanisa, tuna sehemu yetu, wageni tuna sehemu yetu, ratiba iko hivyo. Niambie katibu wa WK, ratiba yako inasemaje? Katibu mzuri kabisa wa WK pamoja na mwenyekiti, nipate ratiba nzuri kabisa. Basi wakati maandalizi yanaendelea kuendelea vizuri kabisa, Master Show mpo? Mpo? Karibuni. Master Show tucheze wakati tunaendelea kula, si ndio? Master Show mpo? Tuburudike. Godi pamoja na wenzako, njooni hapa tucheze. Hebu waekee tucheze wakati huo tunakula. Tunakula na kucheza, tunakula na kucheza. Karibuni jamani, karibuni. Godi pamoja na wenzako. Mmepata fursa hiyo. Ndio mmepata hivyo fursa. Kichezea. Katibu ukimaliza unanipa taarifa. DJ walete basi. Yes. Kama bado mnaendelea mambo, kwaya vijana njoo. CS kwaya. Njoo tuimbe. CS mpo? CS mpo? Watu wanaanza. Mtakula jamani. Haleluya. Tunaimba. CS mpo? Naona ratiba imesha nzuri.
Okay, kaeni hapo hapo. Asante. Jamani, baba, karibuni. Karibuni tule chakula. Karibuni sana. DJ walete. Basi kama ni mgeni wa hujawahi kuja mahali hapa, naomba uongoze mstari huo. Kama wewe ni mgeni, naomba kata mstari huo. CMF, naomba mfuate nyuma. CMF, CMF. Kama ni mgeni, naomba pata hapo, alafu wanaume. Unajua mwanaume bwana akikaa siku 7 anakufa. Lakini mwanamke anaweza kukaa siku ngapi? 14, si ndio? CMF. Sasa mstari hapo.
Yes. Watoto naomba mtoke nje. Watoto wote nje mnaletewa chakula. Kama kuna mtoto yuko ndani naomba aje huku nje.